Tshabalala ndo mchezaji wangu pendwa namba moja katika nchi hii ya Tanzania.
Najua, najua mwanao
Yaani ndo mchezaji wangu ninayemkubali kuliko mchezaji yoyote.
sana.
Tangu wakati yuko Simba alikuwa anapata shida wewe.
Fullback ya nchi, fullback ya nchi,
Sema ndo hivyo tu, alipokuja Yanga ndo kasema sasa hapa ndo wakati wangu wa kuonyesha mahaba.
fullback ya AFCON.
Sasa nataka niwaase. Fullback ya nani?
AFCON.
Ah, kweli. Kizinga. Sasa mimi leo nataka niwaase ndugu zangu.
Waambie, waambie, waambie.
Tshabalala ni mchezaji ambaye ni hazina kwa taifa.
Sahihi.
Tshabalala ni mchezaji ambaye katika hii nchi ameutumikia mpira na vilabu hivi viwili, sawa, kwa ufanisi mkubwa sana, bila skendo, sawa, bila shutuma zozote, bila tafaruku wowote.
Kabisa.
Yaani ni mchezaji ambaye msafi, anapendwa huku, anapendwa na kule.
Ndio.
Lakini inafika wakati watu wamjaribu kufikiria. Tshabalala hana matatizo na mtu, mnataka mumtengenezee sintofahamu, mnataka kumtengenezea chuki na watu, mnataka kumzushia vitu ambavyo havipo. Jamani, mimi kila siku nawaambia Watanzania tubakini kwenye mpira.
Ndio.
Ah, kapteni.
Oya baba na baba. Hizo benga.
Kama kawaida mwanangu, safi.
Hatari, hatari, hatari.
Uko fresh. Mbona leo una shangwe?
Ah, safi ba.
Shangwe linatoka wapi?
Mwanangu, shangwe kwanza linatokana na namna ambavyo kapteni wetu Bakari Nondo Mwamnyeto bwana, jambo limekwisha.
Sawa. Jambo?
Limekwisha.
Jambo la kapteni?
Nondo anasema alhamdulillah, maana yake ni kwamba sasa ametusamehe wananchi, ametusamehe wa mashabiki Sasa bwana, hatupaswi tena kurudia kuwataki wachezaji wetu.
Tumesamehewa kabisa. Ndio.
Sasa Nondo 100% atakuwa anakiwasha kweli. Baba mwenye nyumba amerudi. Bwana, lipi kuna lingine?
Kwa hiyo bwana, ina maana kapteni amesikia zile malalamiko ya wananchi, lakini amesikia pia kile kilio cha wananchi cha kuomba radhi kwake na kumtaka kapteni wetu arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Yes.
Unajua watu wana akili, basi tu sometimes ni mko na hasira. Kwa sababu gani? Watu wanafikiria Mwamnyeto kuna vingi unajua amevifanya vingi sana.
Ile alama moja ile.
Si unaelewa? Hapa hivi kitu kimoja kitokee ndio kimgombanishe na wananchi.
Ile alama moja ya Mbweni vipi?
Kapteni. Sio mchezo. Yeye kapteni huyo.
Kama sio yeye.
Yule kapteni. Ila hawa wachoki hawaishi kutuzushia mambo, kuna lingine wametuletea. Mimi sinakwambia, bwana, siku hizi wamekuja kuanzia juzi jana story Tshabalala eti na uongozi wa Yanga haviko sawa, Tshabalala sijui anadai.
Ipi tena hiyo?
Mimi sinakwambia, ndio maana nakwambiaje msimu huu Yanga Afrika tutasakamwa na vitu vingi. Yaani tuvisubirini vitu hivi vitazuka vitu kibao.
Tunapita.
Lakini kumbe sasa ndani Tshabalala yuko vizuri na timu. Tshabalala hadai timu. Tshabalala yuko vizuri na viongozi. Tshabalala ana majeraha kidogo anasumbuliwa. Tshabalala nataka mumchafue sasa hivi ndugu yangu. Kajenga status yake nzuri, kakaa vizuri na watu, anaishi na watu vizuri. Hata mashabiki wa Simba, hata timu ya Simba anaishi nao vizuri. Kwa nini mnataka mumchafue sasa hivi? Mnamzushia vitu ambavyo havipo. Tshabalala ninayemjua mimi, iko kitu hawezi kufanya abadani. Ni mchezaji ambaye ana discipline ya hali ya juu.
Na mimi nataka niwaambie wananchi, yaani chochote utakachokisikia sasa hivi, wewe kichukue tia kapuni.
Si unanielewa?
Yaani sasa hivi tutatengenezewa kila aina ya jambo.
Wapi chukua hivi hapo.
Na tia kapuni. Yaani kama Damaro. Anachukua zile Damaro anachukua zile tatu.
Tatu hapo. Tia hapo.
Anazitia huko. Wewe chukua tia humu. Sababu chochote utaletewa na utaambiwa kila kitu. Wanachokitaka watutoe sisi mchezoni, tusichukue vikombe vyetu. Tuko nao ngadu kwa ngadu babu.
Kwenye issue Bakari Mwamnyeto na kitu naona mnachanganya sana vitu viwili. Mnachanganya feelings and logic. Logic ni masuala ya akili, feelings ni masuala ya hisia. Mashabiki wengi wa mpira, hata mimi, kuna muda huwa tunaongozwa sana na hisia. Yaani ukimsikia shabiki, sio kuna muda, ndivyo tulivyo. Ukimsikia shabiki anamzungumza mchezaji wake vizuri baada ya mechi kuisha, fuatilia huyo mchezaji kacheza vizuri. Kwa hiyo anajisikia vizuri kuhusu yule mchezaji, ndio maana unamuona anamsifia sana. Lakini ukimsikia shabiki anazungumza vibaya kuhusu mchezaji wake mwenyewe, tena anatoa maneno mabaya kabisa, fuatilia vizuri huyo mchezaji atacheza vizuri uwanjani, maana yake amecheza vibaya. Kwa hiyo hata yeye shabiki anajisikia vibaya. Kwa hiyo lazima tu atatoa maneno ambayo ni mabaya kadri ambavyo yeye anajisikia. Sio, unanielewa vizuri? Kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, sidhani hata kama mashabiki wa Yanga wana position ya kumfanya Mwamnyeto arudi kwenye confidence alionayo. Lakini Mwamnyeto yeye mwenyewe anapaswa kujua ya kwamba hii ndio football ambayo watu huwa wanaizungumza kwamba inaanzia akilini. Ukisema inaanzia akilini, basi akili yako pia huwa inajua ya kwamba kuna nyakati ambazo mashabiki watanigeuka mimi mwenyewe, hata kama kuna kiasi gani mema gani mazuri ambayo nimeshayafanya kwao. Ulimtazama Kylian Mbappe juzi anaingia kwenye mechi anazomewa, sio unakumbuka vizuri? Ulimtazama Harry Maguire. Kwa hiyo nini ambacho kinafuata? Unatakiwa sasa kuwa proof kwamba mimi naujua mpira wa vizuri huu ambao mnauzungumza unaanzia akilini, kwa maana ya kurudi uwanjani na kucheza vizuri katika confidence ya hali ya juu na kuwapa kile ambacho mashabiki wanakihitaji na watarudi tena kukusifia. Na ukimtazama Mwamnyeto yupo kwenye position hiyo ya kurudi na kurekebisha makosa yake, kwa sababu kama angelikuwepo Dickson Job ambaye amekuwa akicheza mara nyingi na Ibrahim Ahmad Bacca, pengine tungesema a goodbye kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, tusubiri mpaka next season. Ila mchezaji ambaye anacheza naye katika position hiyo naye si regular starter, kwa nafasi yake ya kucheza na kurekebisha makosa anayo na anaweza kurudi uwanjani. Kwa hiyo ambaye sasa ana nafasi ya kumrudisha Mwamnyeto uwanjani ni benchi la ufundi la Young Africans chini ya kocha Abdelhamid Mwalini kumpa nafasi ya kucheza. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo mwache tu shabiki azungumze vile ambavyo anajisikia, ila wewe kama mchezaji una nafasi ya kuprove kwamba wewe unaujua vizuri sana mpira ambao huo watu wanaozungumza unaanzia akilini. Naendelea kukumbusha kuhusiana na chaneli yangu ya WhatsApp ambayo tunaendelea kutoa mikeka ya bure humo. Bonyeza linki ambayo ipo kwenye bio yangu, na kama video hii unaitazama Facebook, tazama maelezo ya video hii kwa chini, nimeweka linki ambayo itakuleta moja kwa moja kwenye chaneli yangu, ukutane na wenzako ambao tunafurahia uwekezaji. Kumbuka leo kuna game tena Arsenal anacheza. Sasa njoo uone mkeka ambao tumeutoa kwenye chaneli yetu. Karibu sana.